Sadaka zako zote na kuzitakabari dhabihu zako. Akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Na tushangilie wokovu wako kwa jina la Mungu wetu, tuzitweke bendera zetu. Bwana akutimizie matakwa yako yote. Sasa najua ya kuwa Bwana amwokoa masihi wake, atamjibu toka mbingu zake takatifu kwa matendo makuu ya wokovu ya mkono wake wa kuume. Hawa wanataja magari na hawa farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama. Bwana umwokoe mfalme, utuitie siku tuitayo, utuitikie siku tuitayo. Bwana asifiwe. Kuna siku katika maisha inaitwa siku ya dhiki. Kuna siku katika maisha unakosa msaada. Kuna siku moyo wako unatamani vitu havitokei. Na Zaburi anasema Mungu na akuitikie leo. Unapokuja wakati kama huu, natamani mbingu zifunguke ili yale matarajio ya moyo wako yaweze kutokea. Na anasema kwa Mungu wetu tuweke bendera zetu, matumaini yetu na imani yetu. Na mstari wa 5 natamani ujue, Bwana akutimizie haja za moyo wako. Najua ni sehemu kama 3 4 kinyume na mafundisho ya watu fulani. Watu fulani wanasema, unajua Mungu hawezi kukupa haja za matamanio yako. Naomba ujue imani huja kwa kusikia. Ukijenga misingi kinyume na imani, kinyume na maandiko, inakula kwako. Unaweza kujenga picha nyingine kabisa kuhusu Mungu kwa sababu umejijengea maneno ya kusikia kwa watu mtaani ambao wamesema. Lakini Biblia inasema Mungu atakupa haja za moyo wako, sio kinyume cha hapo. Kwa moyo wako Mungu ameuandaa kwa ajili ya kupokea. Usio na wasiwasi, maadamu sio dhambi. Jambo lolote lililo jema Mungu hataacha kuwanyima watakatifu wake. Kwa hiyo lazima ujue neno linasemaje, sio fulani amesemaje, sio wale wanaojiita eti watakatifu wamesimama wanaongea mambo ambayo hayapo wanasemaje. No, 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 no. Andiko la Mungu na neno la Mungu linasema nini katika jina hilo? Nasema kitu kikubwa, endelea kulitaja jina la Bwana. Wengine wanataja magari mazuri, wengine wanataja majumba mazuri, wengine wanataja magari, viwanda na vitu vingine, lakini sisi tutalitaja jina la Bwana kwa sababu huyo Mungu kuna utajiri wote. Huyo Mungu atafanya makubwa. Mtu mmoja alisema hivi, yote niliyomwomba Mungu Baba katika jina la Yesu sijapata, lakini nilicho nacho ndicho nachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Manake Mungu anajua zaidi kuliko vile unavyoweza kuzani na kufikiri. Basi kwa ajili ya kutupeleka mbele za Bwana kumshukuru Mungu tunayempenda, hebu tuende tukamshukuru kwa shukrani asubuhi kwamba umekuwa ni mwema. Tunashukuru kwa sababu ahadi zako ni timilifu na wema wako wadumu milele. Baba, ukasikie siku ya leo tunapoenda kulitia jina lako. Rika baka seme kari robo shabaka reka bakari robo shabaka robo semeka rege makari robo shabaka robo sabakaria. Baba, tunakushukuru tena siku nyingine leo ambao umetupa kibali mbele zako. Tunalishukuru jina lako kwa ajili ya ulinzi, wema na rehema zako. Jeshi kubwa la malaika ambalo limezingira kambi yetu na nyumba yetu, na hata leo limetupa kibali kuwemo katika nyumba yako Bwana, kukuabudu na kukutukuza wewe. Tunashukuru kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo inanena mema kila asubuhi tunapoingia mahali hapa. Tunashukuru kwa ajili ya wale adui waliposimama kwa ajili ya kutaka kutula hata nyama mbichi, walipotaka kuondoa hata akili zetu Bwana, wema wako na huruma zako na fadhili zako Bwana zikawa pamoja nasi hata tukifikia siku hii. Tunalibariki jina lako, tunaliabudu, tunakutukuza wewe ambao unastahili sifa, tunakutukuza unastahili heshima, tunakutukuza unastahili shukrani katika jina la Yesu. Asante kutupa kibali tena asubuhi na kutuwezesha kuja kukuabudu wewe. Baba, tunashukuru kwa sababu umenena wazi kwamba utatupa haja za mioyo yetu. Asante kwa sababu Bwana utatimiza makusudi yako juu ya maisha yetu katika siku zetu ambazo sio nyingi, ambazo hazidumu hapa chini. Utatimiliza kusudi, utatimiliza wito, utatimiliza kile ambacho Bwana tunakuita usiku na mchana kwa ajili ya kukuomba. Basi ukaibariki ibada hii, Ukabariki kuwepo kwetu kanisani, damu yako Yesu ikanene mema katika jina la Yesu. Ewe Roho Mtakatifu, tamalaki mahali hapa kwa jina la Yesu, amen. Naomba tuimbe wimbo namba 140 kisha tuende kwenye somo la leo. Mahali ni pazuri ndugu wanapokaa wakipatana vema na wakipendana, wakipatana vema na wakipendana, kama umande mzuri unyweshavyo shamba, hivyo na Mungu wetu abariki ndugu, hivyo na Mungu wetu abariki ndugu. Upendano hujenga o mazuri kwao, wakae na amani waliookoka, wakae na amani waliookoka, na ulimwengu wote wavutwa nuruni, alafu kundi moja na mchunga moja tu, alafu kundi moja na mchunga moja tu. Amen. Naomba tuketi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Somo la leo natamani ulielewe. Ningetamani hata nikae chini kwa ajili ya kulieleza, kwa sababu ni moja kati ya eneo ambalo ni gumu sana, lakini inahitaji msaada wa Mungu. Na nilipokuwa na tafakari asubuhi wakati wa kujiandaa, nilishangaa Mungu. Nikasema mimi Sako au wewe sijajua, lakini mimi najisemea mimi. Hivi kama Yesu asingekuwepo, ningeenda kumwabudu nani? Kama Yesu asingekuwepo, ningekuwa na waganga wangapi? Kama Yesu asingekuwepo, shetani si angekula nyama mbichi? Kama Yesu asingekuwepo, mimi ningekuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu ndani ya Kristo Yesu, leo tuko hapa. Leo tumekuja kumwabudu. Leo tunamjua Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Hili jambo sio dogo, ni heshima kubwa. Na ndio maana nataka ujue kitu kimoja, adui afurahii unapozidi kumjua Mungu. Kwa nini? Kwa sababu shetani alifukuzwa mbinguni. Shetani hana matumaini mengine tena. Sisi tuna matumaini kwamba kazi yangu ikiisha, pasipo na mwili huu nitamwona nani? Bwana. Tuna tumaini kubwa mbele, lakini shetani anajua ndio mwisho wake. Tumaini lake ni kwenda kwenye mto wa moto wa milele. Hana kingine. Kwa lazima pambane na wewe kieleweke. Na moja ya nguvu ambazo anatumia, ambayo nataka asubuhi leo tuombe, ndio maana nakwambia sikiliza kwa makini somo la leo. Linaweza kusaidia 50% ya wokovu wako ukielewa. Moja ya mbinu ambayo anatumia ni maonevu.
Maonevu. Shetani akijua huyu jamaa anaenda kuwa na neema kubwa sana sana, anaweza kuona mbele yako kwa sababu unasali, anakuona wewe ni kijana ambaye utakuwa unaendesha gari, utakuwa na nyumba, utajenga na ghorofa, utalima kilimo, utafanikiwa. Anakuja leo kukuonea, anatuma kikosi cha mapepo wabaya waje wa kunyanyasa. Anafanyaje? Njia ya kwanza, anakuangalia kuhusu familia yako. Kama kulikuwa na mitala kwenye familia yenu, atakuletea mwanamke mwingine. Kama mwenyewe hujatulia vizuri kuhusu wanawake, atakuletea wanawake warembo wazuri, uchomoke. Akiona hilo limeshindwa, atakuletea magonjwa. Unashangaa tu mara kichwa kinauma kiponi. Unashangaa tu mara mguu tu umejikwaa, umepata kidonda, unaenda hospitali, wanakuambia tunakukata mguu. Akiona hilo haitoshi. Au unashangaa kuna tumbo ambalo linakuuma, inabidi utumie kitu fulani kwa muda mrefu. Akiona hiyo haitoshi, unasafiri na daladala, umetoka nyumbani, utasikia ajali imetokea, inabidi wakate mkono, inabidi wakate mguu, inabidi wafanye jambo ambalo sio sahihi. Akiona hiyo haitoshi, au ni mtu ambaye bado ameweza kushinda, au ni mtu ambaye ameshindwa katika hilo, atakupa mwanamke au mke wako, utaoa mwanamke ambaye ni bovu, au utaolewa na mwanaume ambaye ni bovu, utapigwa vizuri. Nia ya adui ni kukuingizia manyanyaso. Manyanyaso ni namna ya mtu kuja kupigia maktari ili akijua kule mbele unakwenda wapi, kwa sababu adui uzuri Mungu kwa sababu ni malaika, amempa nafasi ya kuona mbele yako kuna nini, anajua kesho yako. Na ndio maana nikwambia, kama kuna kitu shetani anapigana na wewe, ni kutokuja kusali asubuhi. Haya maombi ya asubuhi, wapendwa, wala sikufichi, yana moto. Ukitulia alafu ukang'ang'ania, ni kama unakaa katika moto pembeni wakati wa baridi. Kuna vita unapangua wewe hujui, kuna mikakati ya juu unatengua ambayo hujawahi kuielezea. Kuna nguvu katika maombi. Ndio maana Yesu akasema katika kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza, imewapasa kumwomba Mungu wala msikate tamaa. Maombi ndiyo mlango pekee ambao unatuunganisha matajiri, masikini, tusiokuwa na kitu kupata neema ya maisha yaliyopo, kwa sababu Mungu hana upendeleo, hahitaji utajiri wa mtu wote, aongeki. Kwa hiyo ukijua hilo itakusaidia. Hiyo kitu ninachokwambia kinaitwa manyanyaso. Kijana mmoja nilikuwa nasimulia na kiongozi wangu mmoja wa kiroho na mume wake walitokea Marekani, amesoma, wakawa wamekusanya pesa za kutosha, yeye na mume wake na watoto wao watatu, wakarudi katika nchi mojawapo ya Kiafrika. Walipoingia tu pale, kumbe wakwe zao, wakwe wamemwandalia mwanamke mwingine huyo jamaa. Kwa wakaanza kufungua hoteli, wakafungua maduka, wakafungua na miradi, wakafungua na vitu mbalimbali, kwa sababu walikusanya hela kwa miaka kama 15. Watoto wao wakawa wanasimamia. Ghafla yule jamaa kumbe kwa siri adui wameenda kufanya mpaka ndoa ya vijijini, alafu wakwe wakaamua kupambana na yule mwanamke. Kwa ndani ya miaka 3 akafilisika. Miaka 15 aliyohangaika Marekani yote ikawa sifuri. Watoto wakaanza kuombaomba kwa sababu hajazoea mazingira ya Tanzania, ya nchi ambayo ilikuwa imekwenda. Yule mama akaamua kwenda kwa mganga wa kienyeji. Yule mganga akamwambia, ukiona kuna ajali sehemu, chukua chungu hiki. Kwa hiyo unatembea unaangalia ajali, kakusanya damu. Alafu saa 6 usiku nenda njia panda, kaipake nazi damu yote, alafu ipasue. Hapo utakuwa umeondoa nusu ya maisha yako. Huyu mwanamke msomi, mwanamke alikuwa na uwezo, leo anafanya kama kuku, anafanya kama bata, kwa sababu kazi ya shetani ni kunyanyasa. Kwa mtumishi wa Mungu alimkuta saa 6 usiku, yuko uchi katikati ya njia panda, ana madigrii yake, anapasua nazi huko na damu.
Kumuuliza, akalia, akasema ninanyanyasika, kwa sababu kazi ya adui ni kunyanyasa, na anafurahia anapoona anaweza kumnyanyasa mtu mpaka anaipata fresh. Shetani ni mnyanyasaji. Ndio maana kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38 anasema habari za Yesu wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia mafuta na nguvu, naye akatembea huku na kule akiponya wote walionewa na Ibilisi. Bwana Yesu alikuja kuondoa maonevu ya Ibilisi. Anasema kazi ya adui ni kuchinja, kuua na kuharibu, kuchinja, kuua na kuharibu. Lakini mimi nimekuja ili wawe na uzima, tena wawe nao tele. Kwa kama ni kimbilio unatakiwa kwenda nalo ni la Yesu Kristo. Adui anajua wazi, akiangalia future yako kuna mambo mema. Anajua ukichomoka tu, unakuwa na raha. Ni mpango wa Mungu akupe matumaini siku zako za mwisho. Ni mpango wa Mungu akupe neema zote za maisha yako. Ndio maana tunasoma toka kitabu cha Zaburi tulichosoma leo kwamba Bwana atakupa matamanio ya moyo wako. Lakini tunaona wazi katika Zaburi 37 mstari wa 4 anasema na Bwana akujalie matamanio ya moyo wako. Kunyanyasika ni kukosa matumaini ya moyo wako. Unatamani ile chai nzuri, lakini huna uwezo. Unatamani uweze kuwa na afya njema, lakini unashindwa. Kama ni mwanafunzi unatamani kuelewa darasani, lakini uelewe. Ni manyanyaso. Kazi ya adui ni kuiba. Nakumbuka kijana mmoja alikuwa mtoto kwa Kigoma. Kigoma ana tabia ya kuondoa kuiba akili za watu. Kama kuna watu ambao wanaibiwa akili ni watu wa Kigoma. Wenyewe wanatumia nywele. Kwa alikuwa kijana ambaye ni namba moja kila siku darasani. Sio ameingia darasani anaangalia mwalimu hivi, anaona ameandika Kichina. Yaani haoni Kiswahili. Anaandika uone anaona Kichina. Siku ya kwanza mtihani umekuja, anaanza kuandika na Jonathan anaandika Kizungu, kina nini? Kifaransa. Haelewi. Anajua ana akili lakini hajielewi. Ukiona unaota ndoto kwamba unamuona mtu mwingine ambaye ni wewe, alafu unamwangalia anatembea, ujue umeibiwa ufahamu kwamba kuna mtu anaishi kama wewe lakini sio wewe. Inaitwa roho ya manyanyaso. Kuna mtu anatembea kama wewe lakini sio wewe. Kwa hiyo unamuona yule wewe, yani wewe unamuona yule wewe. Yule anatembea au anasali au anafanya kitu fulani. Kwamba kuna watu wawili wanaishi duniani, mmoja ameibiwa, mmoja ni wewe halisi. Sasa ni yupi? Mimi sijui. Lakini ukipata neema ya kuota ndoto kama inakusaidia kujua kwamba adui anakupiga wapi. Biblia inasema nimeona jambo la tofauti katika uso wa nchi. Nimeona wafalme wanatembea kwa miguu na wale ambao ndio watumishi wanatembea kwenye farasi. Nimeona watu ambao hawakustahili kuwa na utajiri walikuwa matajiri, na watu ambao ni wanatakiwa kuwa matajiri wanaombaomba barabarani. Adui kazi yake, ngoja nikwambie kitu, hapo nielewe. Kama una future, yani mtu ambaye upo upo tu farafara fulani, shetani ana tatizo na wewe. Ukiwa ni fara tu fulani, wala utapata shida. Lakini ukiwa na kitu Mungu amekiweka kwako, lazima atapambana na wewe. Ukiwa na jambo, mti wa maembe ambao una maembe ndio unapigwa. Huwa wapigi mti ambao una maji gani? Kwa vita, ukiona vita vingi sana kwenye maisha yako, maana yake simama na Mungu vizuri, endelea kupambana vizuri. Ukiwa mjinga ukashindwa, imetoka kwako, kwa sababu ina maana vita vinavyokuwa vingi, magonjwa, matatizo, jua kwamba kuna kitu hazina kubwa ndani yako. Kwa adui ana shida na wewe, anapambana na ile hazina ambayo Mungu amewekeza ndani yako, na ndio hiyo ambayo inampa shida, ndio hiyo inamfanya asilale usingizi, ndio hiyo inamfanya usiku na mchana ahakikishe amekukamata vizuri. Mtu akasema nimeokoka tu, vita vikaanza, nilikuwa na maisha mazuri, nilikuwa na biashara, nimeanza kuokoka na kumjua Mungu, mambo yamebadilika. Kwa sababu kazi ya adui ni kuweza kunyanyasa. Ananyanyasaje? Cha kwanza, Anaongeza matatizo juu ya matatizo. Unaweza kuwa na matatizo ya kawaida, unaweza kuwa na mambo fulani katika maisha yako, lakini anakuongezea, anachochea moto. Anafanyeje? Anawinda nyota. Ulikuwa na nyota nzuri, inaanza kwenda, anatuma mapepo na majini kwa ajili ya kuwinda nyota. Anafanyeje? Anaharibu hatima yako. Anaijua hatima nzuri, anaweka ukuta kuzuia usifikie hatima yako. Anafanyeje? Anatuma wapelelezi wa kiroho ambao kazi yao ni kupeleka taarifa kwenye ulimwengu wa giza. Shetani anajua historia ya baba wa baba yako, anajua historia ya baba wa baba yako baba yako, anajua matatizo ya ile familia uliyotoka, na anajua kuna eneo fulani mna wiki, mna udhaifu, anapambana na wewe kupitia pale. Ndio anaitwa wapelelezi wa kiroho. Anatumia njia gani? Anatuma watu kuharibu akili yako. Watu wengi walikuwa na nyota nzuri, wakaenda kukutana na manabii wa uongo. Walipowekea mikono, mwisho wakaiba nyota. Anafanyaje? Anaharibu uchumi wako. Siku unapata hela ndio siku mgonjwa anatokea. Siku unapata hela ndio msiba unatokea. Siku unapata hela ndio ugonjwa fulani unatakiwa ukalipia gharama kubwa. Siku unapata hela ndio matatizo yanaongezeka. Anafanyaje? Anaangalia maeneo gani ambayo una mafanikio, anapambana na mafanikio yako. Anafanyaje? Anatuma watumishi wa Mungu ambao ni waongo, wanafiki, wanakuja kuiba maisha yako. Unashangaa wanakupeleka katika njia ambayo ni ya kumwabudu shetani badala ya kumwabudu Mungu. Anafanyaje? Anainua umaskini juu ya maisha yako. Kwa ulikuwa na kila kitu, anaamua kuvifilisi kimoja baada ya kingine. Anafanyaje? Analeta roho ya jeneza. Roho ya jeneza manake ni kitu ambacho kinakausha kama kausha damu. Kwa unaona kama kawaida, lakini uko ndani ya jeneza. Ndio maana nikwambia, ukiona unamuona mtu mwingine kama wewe anaishi, akati wewe unaishi, jua tayari jeneza limewekwa. Anafanyeje? Analeta roho ya upako wa kutokuwa na cha kufanya. Upo tu busy, lakini siku inakwenda, miaka inakwenda, huna cha kufanya. Upo tu, upo tu. Wanaita town boy, boy town. Yaani upo tu, una mpango wote, una mwelekeo wote, una mwangalio wote katika maisha. Upo upo tu, upo upo tu, madamu una macho na mdomo unakula. Anafanyaje? Analeta mvua ya mateso. Mara ugonjwa wa kwanza, ugonjwa wa pili, wakienda hospitali hawaoni kitu. Matatizo ya kwanza, matatizo ya pili, kila sehemu hakuachi upumzike. Anafanyaje? Anacheza, anakuletea pesa za mashetani. Unadhani umepata, kumbe umepatikana. Unadhani umepata, kumbe umeliwa. Anafanyaje? Anatumia wachawi na waganga wa kienyeji katika mtaa unaoishi. Njia panda sio sehemu nzuri sana. Ukipita mara nyingi omba, kwa sababu ndiko anakufanya mambo mengi ya kutupa mapepo na majini kwa ajili ya watu ambao wana shida. Kwa hiyo unaweza kukamatika pale ukashangaa ueleweki na ujielewe mwenyewe. Sio lazima mchawi aloge usiku siku hizi. Angalia unakanyaga wapi. Ndio maana wale ambao ni wataalamu wanatafuta mguu wako. Unapita sehemu wanauchukua, wanaenda kufanyia kazi, kwa sababu ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa namna hiyo. Na ndio maana watu wanaotembea peku ni matatizo makubwa. Ndio maana ukiwa nyumbani jitahidi uwe na nete yebo yebo, kama una udongo ambao unaenda nao, kwa sababu hawezi kufanya kitu. Anafanyaje? Anatuma mishale na risasi za kishetani. Anajaribu kuleta matatizo kila sehemu. Anafanyaje? Analeta jangwa kwenye maisha yako. Unashangaa ulikuwa na madili, watu walikuwa wanakuita kwenye kazi hapa na pale, ghafla zimekauka zote. Roho ya jangwa inakamata maisha yako. Anafanyaje? Anaweka alama ya kiroho katika mwili wako. Kwa watu wakikuona, wewe unajiona kawaida. Mtu akikuona unaongea naye, unamsalimia, anaona lipepo limekuja, anaona mapembe, analeta chuki juu yako. Anafanyaje? Anapambana na malaika ambao anatakiwa kubariki. Umekuja asubuhi kwenye maombi, anajua Mungu ameachilia baraka kwa sababu umeomba. Anaanza kupambana na huyo malaika ambaye ametumwa kwa ajili ya kuachilia baraka zako. Hiyo ndio kazi ya adui katika ulimwengu wa roho. Anafanyaje? Anacheza na ndoa yako. Wale ambao wameolewa, anashangaa mwanaume au mwanamke anakuwa mtu ajabu. Lakini wale ambao hawajaoa wameoa, anashangaa mtu ambaye alikuwa mpenzi wako zamani, alikuwa rafiki, hata alikukataa, leo anakusogelea karibu. Nia kubwa ni kutaka kuharibu, kwa sababu shetani amemtuma. Yeye mwenyewe hajielewi, anatumika kama agent, kwa sababu kuna vita. Wanaiangalia hatima yako, wanataka kuiba.
Anafanyeje? Anaua watoto, kwa sababu akikukosa wewe anakuletea msiba, ili avuruge akili yako, ili akufanye ushinde kumtegemea Mungu. Anafanyeje? Anakuletea maombi ya kishetani. Maombi ya kishetani ni nini? Unaenda sehemu kwa ajili ya maombi, unakutana na watu kumbe wanaomba kwa ajili ya shetani. Kuna vituko katika maombi, uwe makini. Kuna sehemu mtu unaenda unaambiwa leo tunaombea zuzu, wanaanza kuomba mambo ambayo hayaeleweki, wanaomba misitu, wanaanza kuomba udongo, wanaanza kuomba sijui wadudu wa zuzu, wanaanza kuomba sijui mito, sijui samaki. Upuzi mwingi tu unaingia pale. Kwa hiyo unaona unajiingiza after mnaambiwa mnafunga siku 7. Anafanyeje? Anakushusha katika kiwango. Kila unapoenda unashangaa umeshushwa. Anafanyeje? Anatengeneza mifuko ambayo imetoboka. Ukipata hela inatoweka siku hiyo hiyo, inaibiwa, inapotea. Anafanyeje? Anachukua picha yako au taswira yako, anaipeleka katika mamlaka za giza. Huyo anaitwa mwonezi, ibilisi, shetani. Ukijua hilo, lazima utaomba maombi ya hasira. Ukijua hilo, lazima utasimama na Mungu sasa kwa ajili ya kujua kwamba hapa ananinyanyasa maisha yangu sio mimi, kuna nguvu ambayo inapambana na mimi. Tuinuke. Kaa nami usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu, kaa nami, kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, mimi peke yangu kaa. Sema Baba, katika jina la Yesu, kwa unyenyekevu mwingi nimeisikia sauti yako asubuhi ya leo. Umeongea na mimi na moyo wangu moja kwa moja. Ninatubu dhambi yoyote ambayo inanitenga mimi na wewe. Leo asubuhi, kwa jina la Yesu, ninaomba kupatana na wewe. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote, uovu wangu wote. E Bwana, nihurumie. Baba, naomba unirehemu katika jina la Yesu. Niko tayari kuanza upya, nisaidie niweze kusimama na kutimiliza kusudi. Sema Baba, katika jina la Yesu, nguvu yoyote ambayo inataka kumeza hatima yangu, ewe nguvu, unasubiri nini? Achia maisha yangu, achia roho yangu, achia mwili wangu. Kufa leo, kufa leo, kufa leo katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ajenda yoyote ya shetani kwa ajili ya unyanyasaji juu ya maisha yangu, ajenda yoyote ya shetani katika eneo lolote la maisha yangu kwa ajili ya kunyanyasa maisha yangu, ninaamuru kwa jina la Yesu, ewe ajenda, kufa leo, fariki dunia katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba sai Bwana, aina yoyote ya unyanyasaji wa usiku, aina yoyote ya unyanyasaji wa mchana, unangoja nini? Kufa, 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 kufa! Uchawi, aina yoyote ya ushirikina juu ya maisha yangu, ninaamuru kufa leo, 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 kufa leo katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, kwa sababu ya upako katika Kristo Yesu, kila aina ya nira, kila aina ya mizigo ambayo adui ameweka eneo lolote la maisha yangu, ewe mzigo, ewe nira, vunjika kwa jina la Yesu, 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 vunjika kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, upako unaovunja nira, upako unaondoa matatizo, naomba ushuke juu yangu sasa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote Ya nira, ninaomba asubuhi ya leo ile neema, ule upako, nguvu ya Roho Mtakatifu ikavunje nira ya aina yoyote. Baba, ninaomba nikiinua mikono yangu juu, upako wa kuvunja nira shuka juu ya maisha yangu, upako wa kuvunja nira shuka juu ya maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ewe nira uliyekamata akili zangu, uliyekamata nyota yangu, achia kwa moto, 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 katika jina la Yesu. Kuna nguvu ya Mungu inakuachilia, kuna neema ya Mungu inapita ndani yako, kuna neema inashuka, mbingu zinaachia kwa ajili yako. Kuwa na moyo wa imani, sio na mdomo tu, bali ukawe na kupokea. Kuna nguvu naona inapita, isikupite, isikupite. Ingia maombi binafsi sasa, ongea na Mungu wako kwa ajili ya asubuhi ya leo kwamba aweze kukusaidia. Na kwa pia unapoenda kuomba maombi binafsi, usiombe kwa ajili ya kuvunja nira wa nini, omba kipawa cha Roho Mtakatifu. Kama unaona kuna hekima imekosekana, omba hekima. Kama unaona kuna maarifa yamekosekana, omba maarifa. Kama ni matendo ya miujiza yamekosekana, omba matendo ya miujiza. Kama ni roho ya imani imekosekana, omba imani. Kama ni neema ya kuweza kutatua matatizo makubwa, omba neema. Inua sauti yako nena mbele za Bwana. Lakini pia ombea kanisa, ombea washirika, ombea na ibada ya kesho. Rabosekere bashirobosa. Ikarabosha bakaria rabosere. Rego bakaria rabosha bakaria robosa. Riga bakaria raboshe mekaria robosa. Riga bakaria rabosha makaria rabosa. Rega bakaria raboshe mekaria rabosa. Rigo bakaria raboshe mekaria robosa. Rego bakaria rabosha makaria rabosa. Riga bakantere basion robosha. Remasion robosha bakaria rabose reka. Riga bakaria robosha bakaria rabosa. Baba, kwa ajili ya kanisa na huduma mahali hapa, ninaomba neema katika jina la Yesu, neema ya kuweza watu kusimama na kusonga mbele. Kila aina ya manyanyaso na uonevu ambao adui anapeleka kwenye maisha ya watu mahali hapa, ninaufuta katika ulimwengu wa roho, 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 ninaufuta katika ulimwengu wa roho. Kila aina ya manyanyaso, kila aina ya uonevu, Baba, kwa jina la Yesu ninaamuru manyanyaso, ninaamuru uonevu, toweka, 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 shindwa milele katika jina la Yesu. Baba, kwa ajili ya mahali hapa ninaomba neema Bwana, ninaomba upako wa Roho Mtakatifu ukapate kuwa juu na huduma hii Bwana. Yeyote ambaye anaingia mahali hapa Bwana akutane na moto wa Roho Mtakatifu. Kila aina ya roho za uovu, roho za uharibifu, roho za mawazo mabaya, roho za tamaa za mwili, ninaziseta, ninazishinda, ninazifuta katika jina la Yesu. Bali bendera ya Yesu Kristo na ikasimame mahali hapa kwa ushindi mkubwa. Bendera ya Yesu Kristo na ikatawale katika huduma hii kwa namna ya tofauti katika jina la Yesu Kristo hai. Baba, ninaomba mahali hapa pakawe ni kimbilio la vijana, pakawe ni kimbilio la wazee, pakawe ni kimbilio la shida. Neema yako Bwana ikapate kudumu sana, upako wa Roho Mtakatifu na moto wa Mungu ukatembee kwa namna tofauti katika madhabahu hii katika jina la Yesu. Baba, ninaombea washirika wote, neema yako ikae pamoja nasi kwa ajili ya ibada ya kesho, utukufu wako ukae pamoja nasi Baba, katika jina la Yesu. Ninaomba roho ya matendo ya miujiza, ninaomba roho ya uponyaji, ninaomba roho ya uponyaji, ninaomba neema ya uponyaji katika huduma hii, ili Bwana anayekuja aliyepata shida ya kiroho, shida ya kimwili, neema ya uponyaji, matendo ya miujiza, neema ya uponyaji, matendo ya miujiza, neema ya uponyaji, matendo ya miujiza vikawa ni sehemu ya kawaida kabisa katika huduma hii, katika jina la Yesu Kristo hai. Achilia roho ya uponyaji Bwana, achilia roho ya uponyaji Bwana, achilia roho ya matendo ya miujiza, achilia roho ya uponyaji Bwana, achilia roho ya matendo ya miujiza, achilia roho ya uponyaji Bwana, katika jina la Yesu. Amen.
Sala Baba yetu ya mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Tupe leo riziki yetu ya kila siku, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali utuepushe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, utukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki. Enendeni kwa amani ya Bwana katika jina la Yesu. Amen.